Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa sana masista, wapendwa sana walimu, wafanyakazi, wapendwa wanafunzi, tunayo furaha ya kukutanika asubuhi ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi kwanza ya uhai, lakini kwa zawadi pia ya elimu nzuri na bora kabisa tunayoipata kwenye shule zetu mbili, ya sekondari na ya msingi. Lakini tunasema asante kwa zawadi ya wiki hili pia ambalo tumeweza kutafakari kuhusu huruma ya Mungu katika maisha yetu. Tunapohitimisha wiki hii ya huruma, tunakutanika kumwambia Mungu asante na kumkabidhi yale yote ambayo tuliyatafakari katika wiki nzima. Lakini zaidi tunaweka masomo yetu katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Tunafahamu kuna wanafunzi mwaka huu watafanya mitihani ya taifa kidato cha pili na kidato cha nne, lakini kwa shule zetu ya msingi kila darasa la nne na darasa la saba. Hao wote tunawaweka katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, waweze kuwa na afya njema, waweze kuwa na maandalizi mazuri ya kuwasaidia kufikia ile nia nzuri ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu amewawekea ndani yao. Kwa hiyo tukiwa na nia hizo, tukiwa na dhumuni hilo kubwa, tutolee sasa sadaka hii kwa Mwenyezi Mungu tukimuomba aweze kupokea nia zetu hizo na kuzipatia kibali mbele ya macho yake. Si ningemwomba kwa nafasi hii Padre Wilbrandt Urio atuongoze katika ibada hii ya misa. Karibu Baba Padre.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana
Mungu wetu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
E Bwana, uwe karibu na watumishi wako na waonyeshe wema wako wa milele hao wakuombao, na kwao wanaojisifia kwamba wewe ndiwe muumba wa utawala wao. Utengeneze upya vilivyoumbwa na kuvihifadhi vilivyotengenezwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 15 hadi ya 16. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na atukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Bwana. Kiitikio. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Mungu wangu Mfalme, Mungu mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu hakika mwenye enzi na enzi milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Mungu wangu Mfalme, Mungu mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu hakika mwenye enzi na enzi milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi kitasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Mungu wangu Mfalme, Mungu mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu hakika mwenye enzi na enzi milele.
Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Ee Mungu wangu Mfalme, Ee Mungu mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu, hakika mwenye enzi na enzi milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataiimba haki yako. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Ee Mungu wangu Mfalme, Ee Mungu mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu, hakika mwenye enzi na enzi milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Nitalihimidi jina lako milele na milele milele, na milele milele, na milele milele. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 6 aya ya 27 hadi ya 36. Lakini nawaambia ninyi mnaonisikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wanawalaani ninyi, Waombeeni wale ambao wanaonea ninyi. Akupigaye shavu moja amgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joho lako usimzuie. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnayotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wanaowapenda ninyi, mwaonesha thawabu gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wanaowatendea mema, mwaonesha fadhila gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonesha fadhila gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishie vile vile. Basi wapendeni adui zenu, watendeni mema na kuwakopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa ninyi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio na shukrani na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kwanza kabisa kwa upendo na ulinzi wake katika maisha yetu, lakini nawashukuru dada zetu masista, walimu wapendwa, walezi, wafanyakazi na ninyi wanafunzi ambao ndio habari yenyewe. Nawashukuru kwa siku hii ya leo kwa kupata nafasi ya kufika hapa kushirikiana na ninyi katika wiki hii nzuri kabisa ya huruma, wiki la huruma. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa na huruma katika maisha yetu. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Sisi tumebahatika kufika kwenye hii siku sio kwa juhudi zetu wenyewe, sio kwa maarifa yetu, sio kwa namna tunavyojua sisi wenyewe. Tumefika hapa kwa sababu ya upendo na msamaha wa Mwenyezi Mungu na huruma yake, hasa hasa huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye alimtuma ulimwenguni ili atukomboe sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alituhurumia, kwa sababu tunafahamu historia ya ukombozi wa mwanadamu, tunaita salvation economy. Tulianza kuanzia kipindi hicho cha zamani kabisa, Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kutengeneza taifa lake. Lakini sisi ukiangalia ni gurudumu lilikuwa linazunguka, watu walikuwa wanatenda dhambi, wanasamehewa, wanarudi, wanatenda dhambi, wanasamehewa, wanarudi, tenda dhambi, wanarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni gurudumu la kutenda dhambi, kuomba msamaha, kusamehewa na kurudi, kutenda dhambi, kusamehewa na kurudi. Kwa hiyo ilikuwa mzunguko wa namna hiyo, na mzunguko huo ulifikia kilele chake kwa Kristo kuja kutupa msamaha ambao ulitufutia dhambi zetu. Na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kutokana na huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo aliyeifanya kwa kumwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tuna kila hali ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu pamoja na dhambi zetu. Sisi ni wakosefu. Hakuna mtu anaweza akasimama hapa akasema mimi ni mtakatifu. Sisi tunapata thamani Kutokana na damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, ambayo ni huruma ya Mungu. Na huruma hiyo ya Mungu ndio inatustahilisha kuwa hapa tulivyo, jinsi ambavyo tupo. Kwa hiyo tuna shine, niseme tunapendeza kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Mungu angetuacha jinsi tulivyokuwa tumekengeuka, tumefanya dhambi, na Mungu angetuacha hata sasa hivi katika makosa yetu, katika dhambi zetu mbalimbali, katika kona kona zetu tunazozijua, tusingekuwa salama. Lakini tupo salama leo kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye alimwaga damu yake msalabani ili atukomboe. Na huruma, nikitaka kuzungumzia neno huruma jinsi ambavyo tunalifahamu, ni kitu ambacho kinaenda juu ya sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu wanaongea ongea bado watu. Haya, wale wanaongea tukae kimya. Huruma katika maana yake kubwa ni kwenda zaidi ya sheria. Kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu, hasa katika somo la Injili, tumesikia akionyesha tofauti, contrast between two things. He's just making contrast of two things. Analinganisha vitu viwili, anafanya tofauti yake, anasema je, hiki ingekuwaje? Na tofauti hizo anasema kama mimi ninamtendea wema mtu ambaye ananitendea wema, nitakuwa nimefanya kitu gani? Nitakuwa nimefanya wema, lakini kwa sababu labda kwa sababu huyu niliyemtendea wema amenitendea wema. Kama ninamkopesha rafiki yangu nitakuwa nimefanya kitu gani? Wale wanafunzi tulioko hapa tunafahamu tuna pocket money. Kweli si kweli? Mnazo pocket money? Tunakopesha wale watu ambao tuna bifu nao, tunakopesha wale ambao ni marafiki zetu. To be innocent. Kama kuna ambao wanakopesha wote mjipigie makofi. Hebu jipigieni makofi. Mmesimama katika neno la Mungu. Mmesimama. Neno la Mungu leo limetuambia kama ukimkopesha yule rafiki yako utakuwa umefanya nini? Umefanya kile kitu ambacho ni cha kawaida. Tunaita the obvious. The obvious. Kwa mfano nikiuliza walimu hapa wanafahamu. Kuna wanafunzi ambao ukimuuliza, ukitaja jina lake tu mwalimu anaona huyu ni A, yani ni A inatembea. Yani hana shaka kwamba mtihani wa taifa atapata A. Lakini kuna wengine ukitaja tu mwalimu taja tu ile jina mwalimu anaona kama bendera fulani hivi inatembea tembea. Yani anaona kama alama ya mswaki mswaki hivi inatembea tembea. Lakini kuna majina mengine ukitaja, yani it is the obvious. Yani mwalimu anaona obvious kwamba hii ni A inatembea. Yani nasubiri tu mtihani wetu uletwe. Sasa kama ni obvious ni sawasawa na wale watu ambao tunawakopesha. Unakopesha mtu ambaye unajua ni rafiki yako. It is obvious, ni tunategemea hivyo. Tunategemea kwamba umkopeshe rafiki yako, umsaidie rafiki yako. Lakini leo Injili imesema we should not go as far as that. We need to go further steps, more than that. We need to think more than that. What is that which the gospel is requiring us to think about today? The gospel requires us today to make some further steps, not thinking of the obvious. There is the obvious. We expect you to love one another, especially those of you who are in love, those who are friends. Now, the gospel asks you today to make further steps, to extend your love to those marginalized, to those ones who are not loved, to those ones who have no attention of anyone around. That is what gospel requires us today. So we are, dear people of God, we are called today to say, I can say, to think outside the box. We are used, we have the parameters of thinking. We are confined in a kind of thinking. Now the readings today invites us to make a step out of where we are. What is that step? Thinking of those people who are now stressed.
They don't see the future. They don't see their tomorrow. They don't see, they are in dark. That is what the readings reminds us today. And to say, I am trying to contextualize the readings to our environment. I'm trying to get a figure of our readings today to the parameters of our school. When we come to the area around, we have the friends in the class. Sometimes we are performing colorfully in the class. But when we are told by the teachers, help one another, share the materials you have one another, discuss one another, particularly those of you who are performing good in the class. We have some people in the class, every time they are performing colorful. Now the reading today is reminding us to go some further steps. When we are told to go and help one another, we are not triggered to think of our friends. If the teacher is asking you, please go and discuss. The first and the foremost point which comes in front of you is to think of your friend. But the readings today is asking us to have mercy, to think of those people who are performing bad despite our differences. Praise be to our Lord Jesus Christ. Praise be to our Lord Jesus Christ. The readings today is calling upon thinking on those people whom we don't love much. We don't even want to see them performing good, but that is the contrast which is put forward for us today. Thinking about the weak. Maandiko yamesema ukikopesha mtu ambaye ni rafiki yako umefanya nini? Ukimpenda rafiki yako umefanya nini? Vile vitu ambavyo nimesema ni obvious, they are things which we see them straightforward. But the readings is asking us to extend our love to those people whom we think they hate us, even if we are quarreling every day. The readings just reminds us to extend our love to such people. That will have to do something extra. If you manage to do such a thing, you will have done something extra. And that is what makes us, and that is what the readings gives us the quality today. It is not easy. I am asking you, I have asked you already, how many people have given, they are just sharing their pocket money with those ones they hate. You said you are doing the same. I wonder if it is the truth. But if it is the truth, may God bless you all. Amen. Now, dear people of God, as I've said, I'm trying to get the readings to our area. We are having the what? In the class, because we don't have money. We are not business people. We are not workers. We are not doing anything around. What we have is what will be required of us. The reading says, it will not be asked of you something which is not given to you. You will be asked that something small, whatever, which is given to you, even if it is small. Now with you, you have a challenge. You have differences. When we go to your classes, we see some people with a lot of pocket money. They have like 100,000. I'm taking the example of pocket money, but I can talk also of something like academic capabilities. Some people, ever since you stepped in the classes, Form 1, Form 2, Form 3, you are among the best 10 students. What have you done to those ones whom are just ranking the last every time? They are the last. When we mention the last 10 students, they are there to stay. Every time. They are there to stay. But you think that the gift of intelligence which you have, it is because of your energy, your effort. Sometimes it is not true.
We believe that maybe I am bright because I am prolonging, I'm not sleeping on time, I go to bed very late, that's why I am performing excellent. But my dear people, it's not true. Sometimes yes, sometimes no. Why? I'm saying sometimes yes, sometimes no. There are some students when you go there, particularly we teachers, you just introduce the topic and it is already with the students. You introduce it, it is just there. You have no effort, but for those remedial students, slow learners, they have to go once, twice, thrice, even not more than that, repeating. But you find even such a repetition, they don't get concepts. But with you, it is only once. That is something gifted. It is not your effort. It is, we call it gifted. You are gifted and it is freely. You didn't pay anything for that. And that is what gospel calls you today, to share with those poor performers. Will you share your capabilities in the class? Am I talking to somebody here? Are you going to share your capabilities in the class?
Yes.
Thank you very much. Can you clap for yourself? It is not only pocket money. Let us keep aside the pocket money. We have some people coming very poor. They have nothing. You have 100,000, someone is having mia tano, is having zero. And you have 100,000. You attend the shop every day, but they have never attended the shop ever since we started the semester. You see? And the gospel calls us today to share, to have mercy on such people. But I've said you can have this and you lose that. Pope John Paul II, a pope whom we know and is now a saint, once said that we are not very poor so as we don't have anything to share. But again, we are not that rich so that we don't have something to ask. I am quoting Pope John Paul II, a saint of our times. He said, we are not that poor that we don't have anything, we don't have anything to give. But again, we are not rich, so much rich that we don't have anything to ask. Thank you, you are listening. Clap for yourself. Thank you very much. To receive. You see, to receive. So you see, everyone is given something. You have no pocket money, but you are given the... No, you are very bright, but you have no pocket money. And someone is having 100,000, but he is a kilaza. You know, he's a kilaza in the class. If you are a class, that means you are a slow learner. I use this in the college language. You are a slow learner in the class. So you share. You enrich one another. That is the meaning of this our Pope. That we supplement one another. We are not self-contained. We are not self-contained. We need each other. We need to supplement one another. That is what we are. And God is creating us with purpose. We are created with that matter in order that we help one another. And that is our week. That is the call for the Misericordia. That is the intention for this our week. We have been meditating about the mercy of God. We have been meditating about this mercy of God in order that we help, we supplement that which is missing from one another. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninawakumbusha kwenye maandiko matakatifu leo kwa kumalizia, tunaongea sasa. Quiet those who are speaking. Okay, kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu na unyamaze. Okay, good. Kwa hiyo tumealikwa leo tuweze kuwa na huruma kwa wengine. Nimesema sana kuhusu huruma, na ninyi wanafunzi katika viatu vyenu Hamuhitaji kuwa na huruma ya kwenda kununua vitu vya shilingi 100,000, shilingi 50,000 kuleta kule. Huruma Mwenyezi Mungu anayewaambia ninyi wanafunzi, hasa ya kwanza kabisa ni wanafunzi kusaidiana kimasomo. Kilichowaleta hapa shuleni ni masomo, na kuna tofauti kubwa sana tunaiona kwenye matokeo yenu. Mimi ninaangalia matokeo ya Dokasa, naona wengine wanapata kila siku, ukienda kuita matokeo ya Dokasa tunaona ni wale wale, basi tunawapongeza, ni kitu kizuri, hatukatai, lakini tunaomba muwasaidie na wengine. Hiyo ndiyo hazina Mwenyezi Mungu aliyokupa ya ambayo atakudai. Kila mmoja wenu atadaiwa. Nyie ambao mnaitwa kwenye Dokasa kuchukua vyeti kila siku, mjue mna deni. Kama hutamaliza, hujatimiza deni hilo, Mwenyezi Mungu ataenda kukudai. Lazima uende kifua mbele useme mimi nilimsaidia huyu naye akapata cheti siku moja. Hata kama hakupata cheti, wala walipata A. Wala walipata, at least alipata A. Tunajua Dokasa kupata cheti mpaka 90 na kitu. At least alipata 76, 77, alipata kitu fulani. Hiyo ndio deni ambalo tunaalikwa leo. Amesema hivi, kama ukimpenda yule ambaye unampenda wafanya nini? Na sisi tumealikwa leo kwa ule upendo tuliona wanakualika. Hebu nenda pale ubaoni. Wewe unaweza haya mahesabu. Hebu nenda kafanya. Unaanza kusema mimi ninataka nisome kwanza, wiki ijayo nina mitihani. To give is to sacrifice. Kutoa ni kujitoa sadaka. Anayeenda kufanya hesabu ubaoni, kweli huyu mtu angeweza akawa ni muda wake wa kusoma, but this is a sacrifice. Hiyo ndio sadaka ambayo anaitoa. Hiyo ndio sadaka ambayo ameamua kumtolea Mungu ya muda wake, kuwaelimisha wengine. Hiyo ndio sadaka Mungu anayokudai ya kukupa kipaji cha elimu. Lakini wewe unapoenda unaanza kuhesabu, kwanza huu muda wa jioni ni sahihi ningesoma chemistry, sasa hivi nianze kufundisha mtu, mimi baada ya kumfundisha mimi ningekuwa najisomea. We know that is a sacrifice. Even Christ has sacrificed. Yesu alitoa sadaka, damu yake ikamwagika kwa ajili yetu. Akasema mimi nikitoa damu na kufa na nini, kwa hiyo nini, angejispare, lakini alitoa damu yake akafa kwa ajili yetu. Na hiyo ndio huruma ambayo Mungu alitupatia kupitia mwanaye. Mungu alituhurumia huruma kubwa ya kumleta mwanaye ulimwenguni akafa kwa ajili yetu. Na sisi tutoe sadaka ituumize. A sacrifice must cost you. Hakuna sadaka ambayo haikukosti. Kama ukitoa sadaka ya ziada, remember what happened. Once Jesus was attending the gathering, he was attending the fellowship in the synagogue. As he was attending, you remember that episode. He was attending, he has seen some people coming there giving wekundu wa Msimbazi, wanatoa wekundu wa Msimbazi, wanatoa I would say wekundu in our days, but they were giving a lot of money. And in the course of time, some people were giving money, giving money, but again comes a poor woman. Akadondosha huko tamu, kama siku hizi ukidondosha kwenye sanduku la sadaka siku hizi unasikia tamu, senti 5 ambayo ni hela ndogo sana. You know what did Jesus say? Alimpongeza yule mama mjane akasema huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu wale wote waliopita walitoa iliyokuwa ya ziada, na yule alichotoa ni kila kitu katika maisha yake. So God asks you to give what he has given you. Nimerudia sana haya maneno, nimesema Mungu hatakudai kitu ambacho hajakupa. Mungu atakudai kile alichokupatia, na alikupa akili uwasaidie wenzako na wao waweze kujisikia na amani. Mwanafunzi anayefanya shuleni vizuri anakuwa na amani sana. Kwa hiyo ukimsaidia utakuwa umetenda sadaka nzuri sana. Kila mtu atakuwa anafurahi, anasema mimi naipenda huruma, nilisoma pale nikapata A, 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 A. Lakini hizo A zina sadaka yako nyuma yake. Wewe mwenyewe ulipenda na upate A, lakini ukamsaidia mkapata wote A, and God will bless you. Praise be to our Lord Jesus Christ. Praise be to our Lord Jesus Christ. The Lord is good and all the time. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu tusimame tutoe sala zetu kwa Yesu.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunaliombea kanisa, Baba Mtakatifu, mapadri, mashemasi, watawa wote waweze kuliongoza kanisa lako vema, e Bwana.
Tunaliombea taifa letu amani, hasa viongozi wetu waweze kutuongoza kwa haki, amani na upendo. E Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya shirika. Tunawaombea masista wote wajaliwe afya njema ya roho na ya mwili siku zote, ili waweze kuendeleza huruma ya Mungu kwa watu wote. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaziombea shule zetu, walimu, wafanyakazi wote na wanafunzi. Mwenyezi Mungu utujalie neema na baraka zako siku zote, ili huruma yako ionekane kwa watu kupitia sisi. E Bwana. Tunaziombea familia zetu, wazazi, walezi na wote wanaotusindikiza katika masomo yetu. Mwenyezi Mungu tunaomba wajalie baraka zako katika maisha yao. E Bwana. Tunawaombea huruma ya Mungu marehemu ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu, wajaliwe pumziko la amani mbinguni. Raha ya milele wape Bwana. Wapumzike kwa amani.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uvipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa zikuzudishi kitu, bali zatufaa sisi kwa kupata wokovu kwa njia ya Kristo o Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake sadaka dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu na mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ndiye huruma yenyewe. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanaoruhusiwa kuja kupokea ni wale watoto ambao ni wa kwanza Wakristo wa Katoliki na wale ambao wamejiandaa. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo Mkatoliki na ulishapokea komunyo ya kwanza, ndio unaruhusiwa kuja. Kama hujapokea komunyo ya kwanza usije. Karibuni.
E Bwana, uwalinde daima wale uliowatia nguvu kwa chakula cha mbinguni, na wote unaowatunza daima wastahili kupata ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana